Haleluya, mtu wa Mungu. Tena na tena najaribu kukujia kwa lugha fulani ngumu ambazo zitaweza kufungua ufahamu wako na kukupa uelewa sahihi wa wewe ni nani, una nguvu gani, una namna gani za uwezo wa kubadili mambo duniani. Tatu yangu leo inasema kinachoitwa Umoja wa Mataifa, yani UN, United Nations, na vitu vingine kama hivyo, sasa hivi ambavyo vimekaa kiulaya Ulaya, Umoja wa Mataifa, si UNDP, UNICEF na maumoja umoja mengine kama hayo, ni umoja wa mashetani, ni umoja wa mashetani kabisa, mashetani ya kuzimu, ni umoja wa mashetani. Na naamini yeyote mwenye akili timamu kabisa unanisikiliza, unaweza ukakubaliana na maneno haya. Nisikilize vizuri sana. Ili Afrika nchi yoyote au Afrika yote tuweze kuwa na ukombozi wa kweli, ni lazima tutoke kwenye maumoja ya kipumbavu kama hayo. Maumoja hayo ni maumoja ambayo yako kwa ajili ya kutetea maslahi za kishetani, yako kwa ajili ya kusimamia maslahi za kishetani. Kiongozi yoyote wa nchi atakayesimamia maslahi za kishetani, maumoja hayo yanampa vyeti, yanampongeza, yanasema umefanya vizuri. Kiongozi yoyote wa Kiafrika atakayesimamia utu, haki, usawa, maumoja hayo yanasema kiongozi huyu alikuwa mnyanyasaji, alikuwa mtesaji, alikuwa dikteta na malugha mengine kama hayo. Maongozi hayo au mavyama hayo nasema ni ya kishetani. Kwa sababu gani? Nchi zetu zina uwezo wa kujiunga au kuto kujiunga. Na mimi nasema hivi, hakuna haja yoyote ya nchi kuwa kwenye maumoja kama hayo. Ni maumoja ya kipumbavu, maumoja ya kishetani. Narudia tena, fuatilia sana, fuatilia sana. Mimi najiuliza maswali. Gaddafi ameongoza Libya. Gaddafi ameongoza Libya. Unaambiwa unga mchele unauzwa 0.1 dola. Gaddafi ameubeba mto kutoka bahari ya Mediterranean pale, amezungusha mto nchi nzima. Nchi ilikuwa jangwa, imezungushwa mto, nchi imekuwa ina neema pande zote. Ila kwenye tafsiri sasa za wazungu, kiongozi huyo ni dikteta kwa sababu anaharibu mipango yao. Haya, kwa Gaddafi tufanye mbali. Gaddafi mbali, mimi Libya sijawahi kuishi, sijawahi enda. Alikuweko mtu alikuwa anaitwa Magufuli juzi juzi hapa. Juzi juzi hapa. Najua mwema atabaki kuwa mwema hata ukijaribu kumchafua, kusema alikopa, sio mwema atabaki kuwa mwema. Magufuli alikuwa anaongoza, ni kweli, huenda kitu kama fedha huenda kilikuwa kipatikani kwa urahisi sana, si kama sasa. Sasa nadhani ndo kinapatikana kwa ugumu mara mbili au mara tatu yake. Yeye ilikuwa huipati kirahisi, lakini ulikuwa unajua inafanya nini. Ulikuwa unajua imebanwa kwa matumizi fulani ambayo unayaona, sio katika ulimwengu wa roho au kuupiga mwingi ambako si hatujui unapigiwa porini au wapi. Unaona kinachotokea, unaona kinachoendelea, unaona matokeo yake, tija yake, vile vinavyozaliwa, michakato, shughuli zoko zinaendelea, ujenzi wa flyover, sio mabwawa ya umeme, bwawa la umeme, unakuta tu siku zinazidi kwenda, unaambiwa halijakamilika, halijakamilika. Mimi ninachojua kwenye akili timamu, ninachojua bwawa la umeme haliwezi likakamilika haraka na treni ya umeme haiwezi ikakamilika haraka, kwa sababu wako vigogo wanaosafirisha mizigo yao kwa magari. Kwa hiyo kitendo cha treni ya umeme kukamilika na bwawa la umeme kukamilika, kuanza kutumia umeme wetu, vigogo hao malori yao yatakuwa yameshakosa soko, kwa sababu automatically treni itakuwa inasafirisha haraka na kwa gharama nafuu. Automatically vigogo watakuwa wameshakosa usafiri wao. Kwa vigogo hao ili waendelee kuupiga mwingi, ni kitendo cha kusema umeme haujakamilika, bwawa halijakamilika, treni ya umeme miaka inazidi kwenda haijakamilika. Sasa nasema hivi, nafahamu haya maumoja haya ni ya kishetani sana, kwa sababu mimi najiuliza swali. Magufuli kaongoza nchi kwa namna aliyoongoza, namna mbalimbali za mabadiliko na hatua zilizokuwa zinatokea, hajawahi pewa cheti cha uongozi bora. Najiuliza swali, Mimi naongea tu wazi bwana, kufa wote tutakufa, utofauti ni njia ya kufa na tutaenda wapi baada ya kufa. We swala la maisha baada haya tuachane nayo. Najiuliza swali, Samia amepewa cheti cha uongozi bora na haya maumoja haya yanayoitwa Umoja wa Mataifa, ameongoza nini ambacho ni bora? Mi ndo raia wa Tanzania sasa, mi ndo raia wa Tanzania, tuache na maumoja ya kishetani hayo. Mimi ndio raia wa Tanzania, raia wa kawaida nayetafuta hela napata 200 kwa siku, 300. 200 yenyewe nikiunga umeme na katwa na kodi ya nyumba kwenye umeme huo huo. 200 yenyewe nikiunga kifurushi ambacho kilikuwa napokea 1000 GB moja, sasa hivi 1000 MB 500. 200 yenyewe nakatwa. Unasikia mbunge anakaa bungeni anaanza kusema tukate pesa kwenye bando tu. Yani madini ya miaoni, bahari ya mwioni, bandari ya mzioni, mbuga za wanyama mzioni, milima, vivutio kama Kilimanjaro mwioni, vyote vyenyewe mvioni, mnaenda kuona pesa iliyoko kwenye mfuko wa mwananchi 200, 300, 500 anayetafuta kwa jasho. Alafu wakati huo huyo mwananchi mmemfukuza, mmesema ni machinga usikae barabarani, mmemfukuza. Kwa hiyo kila mazingira mmetengeneza mazingira magumu, lakini kwenye mazingira kama hayo miumoja ya kishetani inasema huyu tunampa cheti kwa sababu yeye anaumiza wenzake vizuri. Kwa sababu hiyo miomoja ya kishetani hiyo anayeumiza wananchi vizuri ndo inampa cheti cha kumpongeza. Mimi nasema hivi, nchi yoyote ya Afrika na hata Afrika yote tukihitaji ukombozi lazima tuweke mpaka wa kwamba umoja wa kishetani hatuutaki. Afrika itajitegemea, litakuwa ni bara la kivyake, litaishi kivyake. Maumoja umoja yote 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 yamekaa kishetani, kwa sababu unaambiwa Gaddafi alikuwa dikteta, alikuwa afati haki za binadamu. Haki za binadamu zipi? Haki za binadamu ni mtu kuzini kama mbwa au haki za binadamu zipi? Haki za binadamu ni watu kuwa na ushoga, kwa sababu rais akikataa kupitisha kama mikataba ya ushoga na upumbavu upumbavu kama korona ambazo hadi kwenye mapapai zilipatikana, ndio huyo mnamuita dikteta. Sasa ambaye sio dikteta ni ambaye anaupiga mwingi, anaweka kodi nyingi, anaumiza wananchi, anayeyafanya yaonekani, ndio sio dikteta, mnampa na zawadi. Mimi niseme kufa wote tutakufa, maisha sio tutaishi miaka mingapi, maisha ni tutaacha alama gani duniani. Mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema ni heri ukafa ukiwa na miaka 20 ila ukaishi miaka mingi sana mbele. Maneno nayoongea ni maneno magumu, lakini mwenye akili timamu anatakiwa awe anawaza na anayaona haya. Hatuwezi tukawaacha hao viumbe wanaoitwa wanasiasa ambao wao wanatafuta kupongezwa na manyang'au fulani kule juu, kwa sababu mwanasiasa siku hizi ili apongezwe na manyang'au lazima atese sana wananchi. Mwanasiasa anayetesa wananchi ndo anayepongezwa na manyang'au. Mwanasiasa anayesimamia utu na haki anaonekana dikteta. Ndio maana nimesema hiyo mimoja ni ya kishetani. Wakati mwingine nitakujia title, nitasema wanasiasa ili apongezwe kwenye nchi hizi za Afrika, apongezwe anaongoza vizuri, ni awabane sana wananchi. Sasa kwa kuwa mwanasiasa yeye hayuko tayari kufa kwa ajili ya wananchi, naongea sio ili nishughulike na manyang'ao. Naongea ili wewe mwananchi ujue hawa walioko tulionao wanaitwa wanasiasa wanatafuta kupongezwa na wale wanyang'au, hawako tayari kupoteza uhai wao. Kwa hiyo ni manyang'au wanaotafuta kupongezwa na manyang'au, iwe ni matusi, ni lugha ya dharau, lakini mimi sioni cha maana anachokifanya. Unapongezwa, unapewa cheti kiongozi bora. Sasa hivi ndo kuna demokrasia. Demokrasia ipi? Demokrasia ya kuupiga mwingi? Demokrasia ya kutumia rasilimali za nchi mnavyotaka na wengine kuwa wanaumia. Mnaishia kutetea bei za maharage zikipanda, mkulima kule anakuwa na furahi. Mkulima wapi wewe? Mkulima wapi? Ukiona bei zinapanda, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nyie mmeyakoroga na mnafahamu kuwa mmeyakoroga, mnaishia kutetea tu kinafiki. Hapana, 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 hapana. Heri, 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 heri hata ukaondoka duniani, ukaondoka duniani na ukaonekana umeuawa kana kwamba haujulikani au tumekuzima kimya kimya, lakini maneno yako yanaweza yakadumu na watu wakajua. Ungeishi ungesababisha mabadiliko. Kukaa kimya au kujifanya wewe ni unaona tu kila kitu kiko sawa wakati mambo yanaharibika, sio hekima, sio hekima, ni unyumbu na upumbavu. Narudia tena, miumoja hii mimoja, Umoja wa Mataifa, si UNICEF nini, miumoja yote yote, hasa hasa inayohusisha nchi za Ulaya. Afrika ili ikombolewe lazima itoke kwenye miumoja ya kishetani. Ili Afrika ikombolewe lazima itoke kwenye hiyo miumoja ya kishetani, na maana za maendeleo kuendelea zisiwe za kule Ulaya. What is Ulaya? Nani huyo Ulaya? Huyo Ulaya ana nini cha maana? Ana nini chenye tija? Wakati haunitoshi. Mungu atanipa neema wakati mwingine nitakujia kama nitakuwa niko hai. Kama wenye mamlaka na wanaozungumziwa kauli kama hizi hawataniondoa duniani, basi nikiendelea kuishi nitaendelea kunena, lakini kama sitaendelea kuishi, basi nikwambie Maranatha na buriani, kwa kuwa sijui mwisho wa kuishi kwangu ni lini. Kristo awe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.